Tunaposimama kwenye harambee hii, wako bado watu ambao wanasema mimi sina cha kutoa. Kwa sababu gani? Anaangalia sana juu ya source, juu ya chanzo cha mapato yake, na asijue ya kwamba Mungu anatumia chanzo kidogo cha mapato kufanya mambo makubwa yatakayoshangaza ulimwengu. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya! Na Mungu, narudia tena kusema, hawezi kufanya chochote. Hata mwanamke aliyekuwa na madeni, yule mwanamke Mshunami, mwanamke mjane, I'm sorry, mwanamke mjane wakati wa Elisha, aliyekwenda kwa Elisha akiwa na deni kubwa ambalo alipaswa watoto wake wapigwe mnada kwa sababu ya deni lililomuua mume wake. Biblia inasema Elisha alimwambia, nenda kaazime vyombo vitupu, taka vingi, usitake vichache. Lakini the source of income ni nusu ya mafuta, ni nusu ya chupa ya mafuta. Kimafuta kidogo ukilinganisha na mapipa, huwezi kupata majibu. Na samaki watano na visamaki wachache kwa wanaume 5,000 wenye njaa na maelfu ya wanawake na watoto wenye njaa, huwezi kupata majibu. Lakini strategically, sheria ya asili inataka demand. Kwa hiyo akina Petro na Andrea wangekuwa wanamwambia Yesu, hapana, kwa kweli tunashukuru, lakini vitu tulivyo navyo havitoshi. Na unajua kabisa walishaanza na bajeti dinari 200, kama tungepata mikate ya dinari 2000 si 200 tuwanunulie watu hao, haitawatosha hata wapate kidogo kidogo, yani kipate kidogo kidogo. Na kuna watu wana mambo ya kufikiri kwamba nataka kufanya kidogo kidogo. Kuna mwingine anataka kununua gari, anataka gari linalotumia mafuta kidogo. Yaani usije ofisini kwangu kuniambia hiyo habari. Labda ukae distance ya corona. Lakini nataka nikwambie, ukija kwenye ofisi yangu ya kichungaji unataka nikuombee, usithubutu kuniambia kwamba mchungaji, naomba uniombee nipate gari, lakini nipate gari inayotumia mafuta kidogo. Nitakushauri tumia ungo, hautumiagi mafuta kabisa. Huna haja ya kutafuta gari. Wewe uende Sumbawanga mwisho wa na Kigoma mwisho wa reli, utafute wataalamu. Wewe huwezi kuniambia habari ya kutembelea gari inayotumia mafuta kidogo. No. Kwa sababu huo udogo wa mafuta hauwezi kubadilisha maisha yako. Tumia gari iliyopo kwenye ukurasa. Tumia gari inayoeleweka. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Leo nimewafundisha masomo magumu. Maana yake unasema tuko kwenye hali ngumu, tunabana mkanda. Sikuja hapa kuambia mfunge mikanda. Hali ngumu yoyote ya maisha ikipanda au maisha yakipanda, wewe panda nayo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Sasa wanaume wakaketi kama ilivyo sheria. Walivyoketi ndivyo Mungu Yesu akainua mikate akamwambia Mungu, this is the demand. This is our demand. Watu wameketi wanahitaji kula. Mikate ikaongezeka kimuujiza. You can't explain. Huwezi kueleza. Kimuujiza. Watu wakala, watu wakala, watu wakala. Sikiliza nikwambie neno ambalo nimelisoma pale, na mimi nataka nikusomee tena ili uweze kuelewa sawa sawa. Akasema akawagawia walioketi. Bwana asifiwe. Ngoja nikusomee huo mstari uweze kuelewa kile ambacho nazungumza hivi. Biblia inasema hivi: Yesu akatoa ile mikate akashukuru, akawagawia walioketi. Sasa Mungu atagawa kwa walioketi. Na hapa tunataka tujue walioketi hapa ni nini? Mwinjilisti Tabitha na baraza lako mmeketisha jengo la Sunday school ambalo litakuwa nursery school, primary school na secondary school. Hao ni wanaume wameketi. Mmeketisha kujenga ukuta wa block hapa wa kuzunguka ili eneo. Hili eneo ni prime area. Tunahitaji ukuta wa kuzunguka kama ukuta huo wa jirani yetu ulivyo. Shamba zima ekari 7 zinatakiwa zipite ukuta wa namna hii. Lakini tunategemea kujenga jengo la magorofa kwenda juu. Kwa hiyo tulikuwa tumezungumza na mzee wa kanisa hapa, kanambia walikuwa wana layout, walikuwa wana ile model Ile model, yani layout ya mahali hapa, mchoro wa mahali hapa, miaka 5, miaka 10, miaka 20, strategic plan ya miaka ijayo, mambo ambayo yatajengwa hapa. Na wakaniambia bahati nzuri au mbaya umechelewa, lakini ilikuwa leo tuwekee mikono, ila nimeomba. Hili jengo lilikuwa hapo, mmelisogeza limeenda pale, lakini hili jengo kulingana na ukubwa wa usharika huu, hili jengo sio, hii ni mahali pa kuanzia tu, ni school bag hii. Hili ni begi la shule hili. Hili ni begi la shule lililobeba mkate wa kujaza watu 5,000 wanaume walioshiba, waliona njaa, na ni begi la, oh my God, my Lord, hebu punga mkono wako pamoja nami. Haleluya! Ni begi la shule la yule mtoto. Hii ni begi la shule la yule mtoto. Hapa nategemea nikute mchoro mwanaume mwingine wa Kisukuma huyu wa ugali wa kanisa la gorofa. Kwaya inakaa upande huu, kwaya inakaa upande huu, kule kunakaa upande huu. Kuna maukumbi huko chini, kuna maukumbi ya harusi, kuna maukumbi sio vitu gani. Yaani tunategemea tupate kanisa ambalo hapa huwezi kulizunguka. Ukifika hapa kanisani lazima tuwe na matua guide wa kuambia hapa ni hapa, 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 hapa ni hapa. Mwinjilisti Tabita, ili kanisa kweli ni begi la shule, lakini limebeba muujiza mkubwa sana. Mpigieni Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Si kanisa ambalo tunategemea liwepo hapa. Hapa ni kitu kidogo. Kwa hiyo bado tuna mwanaume mwingine wa Kinyamwezi ameketi na anahitaji yale, na atashiba na atasaza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi the source of income. Don't ask me the source of income. I don't know. Isipokuwa ndani ya begi la shule, ndani ya begi la shule, tena mtoto wa shule, mtoto aliwalisha watu. Mungu wetu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Ungempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Mheshimiwa Dr. Kisiombe, tumechoka na kanisa hili kujenga makanisa ya ramani kama ramani ya kaburi. Unajua hivi na kaburi liko hivi hivi. Kaburi halina hata sebule. Yaani ukiangalia tu jengo unakuta limeanza kama kaburi kwamba lina mstatili, mstatili, mstatili. Tumechoka majengo ya mstatili. Tunataka majengo ambayo humo ndani. Mama umeenda watu wengine hapa, mzee Kadiva, umeenda Marekani, umeenda Ujerumani, umeenda Uingereza, umeenda Scandinavia, nchi za Scandinavia, umeenda umeona makanisa. Yaani unakuta kanisa ni mpaka upate mtu akukuzungusha humo ndani. Kuna facility mbalimbali, kuna sijui hiki, kuna hiki, kuna ukumbi wa vijana, kuna ukumbi wa wanawake, kuna hiki, kuna tunatamani vile vitu tuvione hapa Mabwepande. Na msijenge. Ninyi ndio wa kwanza. Hivi kuna watu wanaonielewa hapa? Punga mkono wako pamoja nami. Nyinyi wa Mabwepande ndio mtakaojenga kanisa la kwanza ambalo lina ramani inayoeleweka kwenye hii diocese. Semeni amina. Kanisa lenye vitu, ukumbi wa wazee wa kanisa, ukumbi. Oh my God. Hata sisi Kijitonyama tumejitahidi siku hizi jamani. Tumeunganisha jengo pale limefunguliwa Jumamosi iliyopita. Ukifika ni mpaka tukutembeze. Na kuhakikishia, hutajua mchungaji anakaa wapi mpaka tukupeleke. Hautajua ofisi ya wazee wa kanisa ina mpaka tukupeleke. Hautajua madarasa ya Sunday school. Hilo jengo tumelijenga, bahati nzuri tukaliunganisha kisanii, lakini tukaliunganisha na lile lilokuwepo. Kwa hiyo ukifika utaamini kwamba lilijengwa siku moja na hilo lilokuwepo, lakini tumewaweza. Na Mungu akubariki sana Engineer Wiso. Huyu Engineer Wiso alisimamia huo, alichora mchoro na kusimamia. Mungu akubariki sana baba. Angalau sasa Kijitonyama ukifika ni mpaka ushikwe mkono kwamba mchungaji yuko wapi, sekretari wa mchungaji anakaa wapi, sijui ofisi ya executive office ziko wapi, sijui jengo la Sunday school, madarasa yao, madarasa ya watoto wetu wa Sunday school tumejenga juzi. Si kwamba tuna hela, lakini tumetengeneza demandi. Napozungumza hapa si kwamba tuna hela, ni begi la mtoto wa shule, lakini Yesu akiwa upande wetu. Haleluya. Tumejenga madarasa ya watoto wa Sunday school mazuri, executive. Tumeweka huko michezo ya watoto, midoli, sijui kitu gani, sijui. Ukifika utafikiria sijui ni Marekani.
Lakini kitu cha ajabu kabisa, watoto walikuwa saa nyingine wanatoka wanakuja kufuata wazazi wao kanisani kwa sababu ya kule walipo kuna waboa. Lakini sasa hivi unaenda kumchukua mtoto anakuambia hataki kuondoka kwenda nyumbani, kulingana na mazingira yalivyokuwa mazuri. Wanapata viyoyozi vyao, wako ndani, mwalimu akifundisha habari za Yesu wanazielewa, na ndicho ambacho kitafanyika hapa. Haleluya! Mzee wa kanisa na wazee wa kanisa wa usharika huu, na waambieni hivi leo kwamba msiogope the source of your income. Don't think about that. Mungu wetu haangalii source. Mungu wetu anaangalia matokeo ya walioamua kufanya kitu cha maana kwenye maisha yao. Sema amina. Haleluya. Sasa Biblia inasema akawagawia wale walioketi. Kwa hiyo kama huna kitu ulichokiketisha, hata Mungu anapopita na mgao, mzee Kejo hana. Manake anaangalia walioketi. Biblia inasema ndipo akawagawia wale walioketi. Is there any person? Kuna mtu yoyote hapa ambaye ana kitu ambacho amekiketisha? Kuna limsingi lako la nyumba liko hapo linahitaji mifuko 300 hivi ya zege kupandisha hapo juu. Ndicho Mungu anachoangalia. Lakini umekaa tu na kipochi chako, una pochi mbili akina mama, una kimoja, una kingine cha kipima joto. Sina hela, sina hela. Kwa heri huna hela. Na hautakaa uwe na hela. Si hela zinatangulia kwanza. No, walioketi watagawiwa. Hebu mgeukie tu jirani yako mwambie walioketi watagawiwa. Lakini kama huna kitu ulichokiketisha, yani hauna mpango wa biashara ambao unajua kabisa huu unahitaji milioni 200, huu mtaji huu unahitaji milioni 10, hii hapa anahitaji milioni 20. Yani una vitu ambavyo umeviweka na unatamani kuona Mungu akifanya. Na hata ukija kwenye maombi na kwenye box la maombi una kitu cha kuombea, lakini hauna. Unasema nikija kubarikiwa, Mungu akija kunisaidia. Yaani kwa mfano kama Mungu akipenda, na wengine tena mashallah, we upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Aliwapa walioketi. Na mimi ninawaona watu wachache hapa ambao ulikuwa umeketisha watu, lakini ulikuwa umeketisha vitu dhaifu. I can see your mind. Naona, nauona moyo wako namna ambavyo utaenda kubadilisha vile ulivyokuwa umeketisha vidhaifu, weka vyenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndio maana anasema ndipo wanaume wakaketi nao wasoro wakaramia. Na mimi nakuomba mchungaji mwinjilisti Tabita, ningetamani hata nikija kwako wewe unayenisikiliza hapa, msharika wa usharika huu wa Mabwepande, ukinionyesha kitu, unionyeshe kitu cha kiume kilichoketi. Sio kama unaonyesha kijumba chako ambacho hakina ramani, hautaki hata ramani. Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sio kama nadharau, nataka kukuletea changamoto. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Ndio, nataka nikuletee changamoto. Siwezi kukubembeleza kwamba hapo ulipo uko mahali sahihi. Nataka nikuambie kwa kuwa bado haujafa, una mambo makubwa ya kufanya yako hapo mbele, na lazima uyafanye kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama ungekuwa umeshamaliza kazi basi ungekufa. Na ndio maana tunasemaga amemaliza kazi yake duniani. Lakini kwa kuwa leo upo, kazi yako bado ingalipo. Sasa nataka uniambie ni kitu gani ambacho umekiketisha? Una plani gani? Hata kama haujanunua kiwanja, lakini unataka kununua kiwanja wapi? Unataka kujenga nyumba ya aina gani? Unataka kusomesha watoto wako shule ipi? Sio unaanza kuuliza shule za bei rahisi, za bei rahisi zipi? Lakini lazima uanze kuangalia, nataka kusoma shule gani mimi? Nataka kuwa na degree ngapi? Nataka kusoma nchi gani? Wapi? Lini? Ndio mambo ambayo inazungumza hapa. Sasa tunapozungumza mambo ya nyumbani kwetu, tukipona sisi nyumbani kwetu na kazi za mikono yetu zikipona, hakika na usharika na nyumbani kwa Bwana kunapona kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo hata tukimaliza ibada hii, niambie tu mchungaji, hata tukiwa tunasalimiana pale nje, niambie mchungaji, kuna dume nimeliketisha hili, sijui lina njaa ya miezi.
Linahitajika nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi. Nina plani kubwa ya hivi na hivi na hivi, lakini ninamtazama Bwana na mimi nitakuombea. Na mimi najua kama wale elfu walikula wakashiba, na vya kwako vitatokea. Wako wapi wanaopokea kwa jina la Bwana? Wangempigia Jehova. Haleluya! Watapewa walioketi. Vile vitu vilivyoko kwenye plani ndivyo vitakavyotokea, mzee wa kanisa. Kwa ile layout yetu lazima muitengeneze vizuri. Na kwa mahubiri haya nimehubiri makusudi ili ramani nyingine ufute. Mzee, hebu punga mkono wako pamoja nami, yule mzee wangu pale. Vitu vingine ukafute, baraza muitane, futa. Vitu vya kinyonge vyenye minyoo na safura ondoa. Haya makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Haleluya. Ondoa. Mambo manyonge ondoa. Weka layout hapa inayoeleweka. Mkishindwa kupata layout, niwapeleke kwenye kituo tulichokuwa tunakijenga cha Kariakoo, kiko cha Simba Bagamoyo. Mwende mkaangalie layout yetu. Tulilipia milioni 15 kutengeneza hiyo strategic plan. Milioni 15 tukalitengeneza likio likubwa. Ukifika hutaamini ni wa machinga. Lakini tulifanya kwa sehemu kubwa. Nimeondoka kwenda Kijitonyama, tuliacha karibu tunamalizia watu waanze kutumia hicho kituo kikubwa. Kwa hiyo naomba sana hii prime area, hii ardhi ambayo ni ya thamani, msiiwekee vitu vya kinyonge nyonge. Kaeni, wekeni strategic plan, msiogope kipato. Samaki wachache kwenye begi la mtoto wa shule, mamia na maelfu ya watu walikula wakasaza. Kazi ni ya Mungu, kazi ni yako bwanangu tuifanyayo, na hakuna mtu awezaye kuivunja kazi hii. Ukisikia tumefanya mambo, si kwamba tuna pesa. Hata huko Kijitonyama mnakosikia, si kwamba tuna hela, tuna begi la mtoto, tena tumelipiga chabo, wala mkate sio wetu, wala mtoto mwenyewe hatujui mama yake, lakini tulishahesabia mle kwenye begi tukajua kuna samaki wachache na samaki kadhaa na mikate kadhaa, lazima. Sasa mimi nimefika Mabwepande, nilikuwa nafikiri nitakuta begi la shule nipige chabo. Mimi nimekuta kiwanda cha Bakhresa hapa. Nyie ni kiwanda, yani namna mlivyo nyie, nyie mmeshapitiliza kwenye begi la mtoto wa shule. Mmepitiliza, mko mbali, mpigieni Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Tena mzee wa kanisa, majengo mtakayoweka kwenye layout hapa, jengeni majengo ya magorofa. Wekeni misingi imara, magorofa ya kwenda juu, mpaka watoto wenu wakija wanapanda hapo juu, wanamkaribia Mungu karibu na huko mbinguni huko. Tengenezeni strategic plan za maana, majengo ya kwenda juu, facility mbalimbali. Use this land to the maximum. Hii ardhi ni ya thamani, haipatikani. Ni ardhi ya thamani kubwa, na usijidharau wala usijionee kwamba hufai. Punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Alafu anasema wale walioketi akawagawia kwa kadiri walivyotaka. Yaani hapo ndipo ambako nimefurahia. Anasema kwa kadiri walivyotaka. Ni kitu gani unachokitaka? Ni kitu gani unachokipenda? Kwa kadiri ya ulivyotaka. Sasa kuna watu ambao hata hawajataka, kwa kadiri walivyotaka ndivyo walivyogawiwa. Kwa nini haugawiwi? Kwa sababu haujataka. Kwa naomba mtengeneze ramani ya kutaka. Mweke layout ya majengo ya kutaka. Mmeanza na garden ya ukumbi hapo. Kwa hiyo hili eneo ni executive area, ni eneo jipya, hakutakuwa na maukumbi ya harusi na sherehe mbalimbali. Kwa hiyo tayari pale lazima mweke hapo karamani ka ukumbi wa kwanza Nazareti, Yerusalemu, Galilaya, sijui ngapi, sijui huko juu. Yaani watu wakija hapa wanajua kabisa pana harusi 5 na kila harusi na ukumbi wake na hatuonani. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya. Kwa kadiri walivyotaka. Mungu anagawa kwa kadiri walivyotaka. Na baada ya hapo watu wakala mpaka wanaume wakaketi, wakashiba, wanawake na watoto wakasaza. Mwisho, lakini sio kwa ulazima. Wale akina Andrea waliokuwa wana njaa sasa Mpaka wamepiga chabo kwenye begi la mwanafunzi, mpaka wamehesabia mikate. Unajua mpaka uhesabie mikate kwenye begi la mwanafunzi wa shule, mtoto mwenyewe kalikumbatia kifuani namna hii na asinzii, halali, anapiga tu miayo, lakini ngoma yuko pale pale imeshikilia begi. Alikuwa na njaa Andrea kiasi cha kuhesabia mikate mitano kwenye begi la mwanafunzi. Na wakati watu walipopewa kula, Andrea hakula, na Filipo na wanafunzi wengine hawakula. That is the question. Hilo ndio swali ambalo tunajiuliza mara nyingi. Naimba kwaya, natoa sadaka, niko kwenye fellowship, lakini mbona sibarikiwi? Mbona wale ambao wameanza nyuma yangu wameenda, waliomaliza shule nyuma yangu wameshaenda, waliofanya hivi na hivi nyuma yangu mbona mimi sikupata mpaka sasa? Ni mzee wa kanisa, ninajitoa, ninaomba, mbona mambo yangu hayaendi? Kimya kingi kina kishindo. Haleluya. Kwa maana nyingine ya kwamba Mungu alinisemesha maneno haya, na mstari huu sitaka niusahau kwenye maisha yangu. Niliokoka, nikawa mwinjilisti mhubiri, nikawa naombea watu. Yaani nikikuombea kesho umepata. Mimi sasa no. Suruale moja kauka nikuvae, nyumba ya makuti imeliwa na inaliwa na mchwa, maisha ya tabu. Najiuliza, Mungu, are you there still God? Wewe ni Mungu. Hivi ulishafika mahali wanaambia hivi Mungu kweli upo? Are you serious? Au mambo hayaendi mpaka unaitwa majina yote, mpaka unabisha hodi nyumbani kwa mtu anatoka nje kukuwahi kwamba na mimi nilikuwa natoka. Ukiona mtu umebisha hodi akatoka nje, ujiulize mara mbili. Si kwamba amekuja kukulaki, anaweza kuambia na mimi nilikuwa natoka. Maana yake anajua mkikaribishana ndani utaanza kufumurua matatizo yako uliyokuwa nayo, na ni bingwa hayo matatizo. Kwa hiyo nimefika hatua kama hiyo. Kwa hiyo nikawa namwambia Mungu, ni mpaka lini? Kwa nini nimekawia kiasi hiki? Na wale wengine nimewapokea. Kuna wengine hata umewapokea hapa mjini, wao wameshafanya mambo makubwa, lakini bado hujafanya chochote. Walipita kwenye mikono yako kabisa. Wengine kazini, umewafundisha kazi, wamepata vyeo, wewe uko pale pale, hakuna kitu kinaenda. Alafu unataka kurudi nyuma na kukata tamaa, kama mimi nilivyokuwa nimevunjika moyo na kukata tamaa. Ndipo nikamuuliza Mungu, hivi kwa nini? Mungu akanipa huo mstari akaniambia, walikuwa wote wana njaa. Wote, tena aliyekuwa na njaa zaidi Andrea. Lakini saa ya kupewa chakula walianza kupewa hawa waliokuwa wameketi. Wakapewa wale makutano kwanza, lakini baadaye wao walikusanya. Wale walikula kwa sahani, lakini wanafunzi walikula kwa vikapu. My God, my God, my God, my God, my God. Kwa hiyo kuna watu wengine hata wameona kabisa wameshakutangulia kiuchumi, kielimu, kifedha, wanakubania pua. Anasema mimi nashangaa mjini anafanya nini? Tumekuja juzi nyuma yake. Nataka nikusaidie kuwapelekea salamu hii ya kwamba wewe ni wa sahani, lakini wa vikapu tunakuja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kama umenitangulia wewe ni wa sahani, lakini kama nimechelewa mimi ni wa kikapu, na kujia na kikapu kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi watu wa vikapu hapa? My God, my Lord. Na mimi nataka niwaambie Mabwepande, kama kuna watu walitangulia wao, kama kuna usharika ulitangulia, kama kuna sharika zilizowatangulia na tunazijua kwa majina, wamewatangulia wao ni wasahani, ninyi ni wa vikapu kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi wa Mabwepande wa vikapu? Pigie Yehova vigelegele. Haleluya! Kama Azania Front wamewatangulia ni wasahani. Kama Kijitonyama yenyewe imewatangulia ninyi ni wasahani. Kama Mwenge imewatangulia ni ya sahani. Kama Kigogo imewatangulia ni ya sahani. Ninyi mnawajia na vikapu kwa jina la Yesu Kristo. Ayayayayayaya. Ujazo wenu sio ujazo wa sahani. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Ujazo wako sio ujazo wa sahani, ni ujazo wa kikapu. Na nitakuomba unisaidie kumtumia mtu mmoja aliyekuwa anakudharau sana, anakuona huna maana, anajiambia wewe ulinitangulia kupata degree, ulinitangulia kuja mjini, mbona nimekuovertake? Mwambie tu Upako wangu sio wa sahani, ni wa kikapu, na ninakuja nao kivikapu vikapu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Kwa nini nawaambia upako wenu sio wa sahani? Wale hawakula sahani, wale walikula kwa sahani. Wanafunzi walibeba vikapu 12, kila mtu na kikapu cha kwake, mpaka Yuda alikuwa na kikapu cha kwake, mkikapu huo. Kwa hiyo nataka niwaambie hivi wapendwa, asikudharau mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asikudharau mtu. Kama ametangulia kujenga, mwambie tangulia kabisa kujenga, nitaisoma ramani yako kuikagua, alafu nitakujia na ramani ambayo wewe utashangaa kwa macho yako, utaona vitu ambavyo my God, my Lord. Kuna wengine tu wamekutangulia na kigari, mwambie atangulie. Waliotangulia waache. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa Mabwepande jamani? Waliokutangulia waache watangulie. Waliokutangulia kupata degree waache wakutangulie. Waliotangulia kupata masters waache watangulie. Waliokutangulia na PhD zao waache wakutangulie. Wewe ni mwendo wa kikapu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sio mwendo wa kwao. Kwa hiyo ukiona umechelewa katika jambo lolote, ukiona umechelewa kuolewa, ukiona umechelewa kuoa, ukiona umechelewa katika mambo, badala ya kukata tamaa, Mungu aliniambia hawa waliokutangulia wamekula sahani, wewe utabeba na vikapu. My God, my Lord. Na yale Mungu aliyoniambia nimeyaona kwa macho yangu. Mimi sio wa sahani, ni wa vikapu, ni wa matenga. Hayo makofi hayatoshi, ungepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Haleluya! Manake kuna wengine hapa mpaka wadogo zenu wanawadharau siku hizi. Ah, sister gani bwana? Dadangu ana maana yote. Kakaangu brother bwana lakini hamna kitu, amepoteza maisha, amepoteza muda. Ah, mwambie dogo, hicho kigari chako ni cha sahani. Mimi nakujia na kikapu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Kwa hawa wa mwisho waliokota vikapu. Na mimi namaliza kwa kusema layout ya hapa Mabwepande ni lazima dayosisi yote na halmashauri zake zote na mipango yake yote, ni mipango mikakati ya DMP. Mamia kwa maelfu magari yatakuwa yanaambiwa nendeni mkajifunze Mabwepande, nendeni mkajifunze Mabwepande, nendeni mkajifunze Mabwepande. Watu wa Mabwepande wangemshangilia Jehova hapa. Haleluya! Ninatamani mpatengeneze hapa strategically kiwango ambacho hata ibada zitakuwa ni ibada za kitalii. Yaani mtu anasema, huu usharika na usikiaga mno, nikifika Dar es Salaam nitakwenda kusali Mabwepande. Kitalii. Yaani anasema kuna mahali ambako ninaenda, ninyi mna uwezo na nguvu ya Mungu iko juu yenu. Kichwa cha mahubiri yangu kinasema wanaume wakaketi. Wangapi wameelewa wanaume wakaketi hapa? Wangapi wameelewa hapa? Alafu tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, ninawatakia baraka za Bwana kwenye kazi ya mikono yako, kwenye mipango yako ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ninakutakia baraka za Bwana kwenye maisha yako. Ninawaombea na watoto wako. Ninaibariki kazi ya mikono yako. Na kuombea wewe kama Petro, ili utakaposimama uimarishe Mabwepande. Haleluya. Na ninajua leo tutakuwa na harambee ndogo, na tutakuwa tukifanya uzinduzi wa strategic plan hii kubwa na harambee kubwa ya mwaka huu, kabla mwaka huu haujaisha, miezi kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 na kuendelea. Najua Mungu amewafanya ninyi kuwa vichwa na wala sio mkia. Mungu awabariki sasa na hata milele. Waliobarikiwa na waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba usimame pale ulipo, nataka nikuombee. Wangapi wanasema mchungaji tumekuelewa? Hebu nyosha mkono wako juu. Wangapi wanasema tunaanza kuweka mipango mikakati ya kwetu, ya kifamilia, ya kwangu binafsi? Wako wapi watu wanaosema naenda kuanza kufanya kwa upya mpango mkakati? Wako wapi watu wanaosema tunawaketisha wanaume wenye njaa waketi, strategic plan zenye nguvu? Inua mkono wako juu. Nataka niombe kwa ajili yako. Jesus. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mikono hii iliyonyoshwa leo kuelekea kwenye madhabahu yako. Watoto wako walioko hapa, mpaka wale walioko kule nje kwenye mahema na wale wanaotusikia.
Mahali popote pale duniani. Baba, ninawabariki watoto wako asubuhi hii, siku hii ya leo, kutoka katika madhabahu hii ya mtaa huu. Baba, ninaomba uwabariki. Naona mipango yao mikubwa walio nayo, na vyanzo vya fedha siku zote ni vidogo. Vyanzo vya kipato vyao, vipato vyao, vyanzo vyao ni vidogo kuliko mawazo makubwa walio nayo. Na asante kwa sababu wewe Mungu unapenda project yenye nguvu kubwa kuliko uwezo tulio nao, ili ujidhihirishe kwenye maisha yetu. Ninaomba uwabariki sasa watoto wako hawa, uwashike na mkono wako ulio hodari. Maono haya makubwa walionayo, wengine maono ya mabilioni, wengine maono ya mamilioni, wengine maono ya maelfu. Mungu na malaki ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninaiombea mikono hii iliyonyoshwa, ninaitakasa mikono hii kwa damu ya Yesu, naiosha madhabahuni pako. Haitakuwa mikono tasa, haitakuwa mikono ya madeni, haitakuwa mikono ya ukame, haitakuwa mikono ya ukaufu, haitakuwa mikono ya kufisha, haitakuwa mikono ya kupoteza, haitakuwa mikono ya ufukara, haitakuwa mikono ya ukaufu wala jangwa, haitakuwa mikono ya laana. Baba, tazama nimeiosha mikono hii kwa damu yako ya thamani, na ifanyike kuwa baraka hivi leo. Nami nimeitakasa kwa damu yako ya thamani, ikawe mikono ya kuzidisha na kuongeza, ikawe mikono ya kuongeza na baraka, ikawe mikono ya kukusanya na kupata na kupokea, ikawe mikono ya neema, e Bwana, ikawe mikono utakayepitisha mabilioni na mamilioni ya fedha, ili waweze kutoa sadaka katika madhabahu hii. E Mungu wa rehema, wabariki watoto wako hata sasa kwa sadaka ambazo wametoa, kwa dhabihu ambazo wanatoa, na dhabihu ambazo watasogeza madhabahuni pako. Baba, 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 uwabariki. Naombea mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu. Ninaziombea kazi project mbalimbali, na nyingine walikuwa wameshakata tamaa kwa sababu ya umri wao, kwa sababu ya hali ya kipato, kwa sababu ya vitu walivyo navyo. Mungu wa rehema, ninaomba uwabariki, uwatunze, uwafunike, uso wako uende pamoja nao. Na tazama, nimewafunika na damu yako ya thamani sasa, damu inenayo mema ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, na damu ya Yesu ikawanenee mema kinyume cha mabaya yote. Baba, sasa maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako. Baba, ninawaombea wale ambao wamechelewa katika mambo mengi. Ninajua umewakusudia si kupokea sahani, lakini wao umewakusudia kuwapa vikapu, na wakapokea vikapu vyao kwa damu ya Yesu. Asife hata mmoja ambaye hatapokea kikapu cha kwake, katika jina la Yesu Kristo. Nimewabariki kwenye madhabahu hii, nao watabarikiwa daima. Sasa e Bwana, ulibariki baraza hili na layout plan ile ambayo itafanyika hapa, strategic plan, majengo mbalimbali ambayo yatachorwa hapa. Baba, wape moyo mkuu. Namwombea katibu wa baraza, namwombea mwinjilisti, nawaombea wazee wa kanisa, wape moyo mkuu e Bwana. Wao ni zaidi ya lile begi la shule lilobeba mikate ya kulisha maelfu ya watu wenye njaa. Ndani yao ya Mungu kuna sosi kubwa ya kufanya mambo makubwa. Nimewabariki kwenye madhabahu hii, nimewaombea na ukawatendee kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, bariki miradi ya familia hii, bariki biashara za watoto wako, watetee wale wenye madeni, wenye makesi mahakamani, watetee Bwana wenye ukorofi, wanaopitia magumu kwenye ndoa na familia, walio wagonjwa. E Bwana, tunawafunika na damu ya Yesu. Tunakemea maradhi ya kila namna, tunakataa maambukizi ya homa ya mapafu na hivyo virusi vya korona kwa damu ya Yesu Kristo. Tunavunja roho la mateso na laana kwa damu ya Yesu. Wabariki watoto wako e Bwana, roho ya uzima iwe juu yao. Tunakemea magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa ya sukari, magonjwa yote yaliyoko katika miili yao tunakemea kwa jina la Yesu. Tunaachilia damu ya Yesu, damu inenayo mema, damu iliyojaa uhai wa Mungu ipenye ndani yao. Pokea uzima, rudishiwa afya, pokea uzima, rudishiwa afya kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Bwana, uwabariki watu wako na uwape watu wako amani. Naombea kazi zote za ujenzi kwenye nyumba na familia zao, naombea mashamba yao, ninaombea ndoto mbalimbali, maono ambayo wamebeba watoto wako wote, wavulana, wasichana, vijana, wababa, wamama, wazee, wote kwa majina yao nimeombea na kuwabariki Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na mbarikiwe na Mungu wetu. Amen. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu.